Bwana, kama kawa kama dawa, mtazamaji wa Timamu TV, hii ni moja ya exclusive interview kutoka kipande cha Cocobeach jijini Dar es Salaam. Pablo Mlatini aka Pablo ndo anasimamia mchongo mzima mwanzo kati na mwisho tunaosimamia hapa. Niko na jamaa anayefahamika kwa jina la Wile Dudu William, ni mtoto wa msanii anayejulikana kwa jina la DUDUBAYA. Tuna vingi vya kuvizungumza kutoka kwake. Utajua story ya maisha yake, kwa nini yuko Cocobeach sasa hivi anafanya mishemishe za mziki huku anauza mihogo. Imekuwaje mpaka umeamua kufanya mziki na sio mishe nyingine?
Kwanza mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa mchezaji, ila nimeamua kufanya mziki kwa sababu nimeona tu hata sielewi, kwa sababu hata mpira wenyewe naona kutoka kazi. Alafu nimeamua kufanya mziki kwa sababu naona baba ana lose, alafu naamua kufanya mimi.
Kwa hiyo kupotea kwa baba yako kwenye game, unaamini kwamba wewe unakuja kuirudisha heshima ya DUDUBAYA?
Hiyo lazima heshima nairudisha.
Na ikitokea na wewe mwenyewe ukapotea, unahisi nani atarudisha heshima yenu?
Ujue mziki ni bahati nasibu, ila ikitokea bahati kwako itumie vizuri. Kama yeye alipata bahati lakini nahisi hakutumia vizuri na wenzie wa zamani, ila mimi hata kama kupotea kupo, mtu utafanya mziki lakini muda wako utafika lakini mazingira yako na waandaliaji wengine wanaokuja. Kwa hiyo mimi nataka nisiwe kama yeye kwamba yeye alifanya mziki afu kapotea afu kashindwa mimi kuniandalia mazingira mazuri.
Umesoma mpaka kidato cha ngapi mzee?
Kidato cha pili, Bunjoi Sekondari.
Shule gani? Kwa nini unahisi mzee alishindwa kukuhudumia? Alikataa usisome au alishindwa kukuhudumia kabisa, alikuwa hana pesa?
Sio kwamba alikuwa hana pesa, ila yeye tu vikwazo vyake na mama. Naona kama alikuwa anategeana kunilea. Kwa sababu yeye amenilea miaka 13, labda yeye mwenyewe anaona basi nao wamlee huyo mtoto. Kwa hiyo mimi pale ninapompigia bwana ana shida hii fulani, mwanzo alikuwa ananitumia lakini nikaona kama niamini hivi akaacha kunitumia hela. Ndo mwanzo kuacha shule.
Kuacha kukutumia hela, uliamini kwamba ni hana pesa au sasa ndo aliamua kukususa moja kwa moja tu?
Mimi naona kama aliamua kunisusa, ndio maana mimi nilivyoacha shule nikaja huku na mimi nikaamua kususa tu nifanye maisha yangu mwenyewe, kwa sababu kama jambo la muhimu kama shule kashindwa kulisimamia, naona mengine pia hatasimamia.
Bi mkubwa yuko wapi kwa sasa?
Bi mkubwa sijui alipo.
Na una muda gani hujawasiliana naye?
Mwaka mmoja unafika na miezi kama miwili au mwezi mmoja.
Na wala hauna mishemishe wala plani za kumtafuta wala nini?
Muda bado, yani muda hujafikia kabisa ni kwa mimi ninavyoona. Kwa sababu mama na baba yani hawajatofautiana yani kwa utamaduni yao ya kunilea mimi, yani hawajatofautiana.
Kwa hiyo mama naye vile vile katika watu ambao wamechangia wewe kufeli kwenye swala la shule anahusika.
Yeye ndo wa kwanza, alafu baba ndo anafuata. Namtupia lawama kwa kutoniamini mimi mtoto wake wa kiume. Kwa nilivyokuwa namwambia afu aniamini mpaka akaamua kuacha kunitumia hela.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa ufupi wewe na sasa hivi wewe na baba yako hamuwasiliani kabisa?
Hatuwasiliani kabisa.
Na wala anakoishi upafahamu.
Alipokuwa anaishi nishawahi kwenda, ila sijui kama bado anaishi hapo hapo au vipi.
Wasanii wengi wamekuwa wanakuja hapa Cocobeach wanakula mihogo wanafanya nini? Wengi wanakutambua kama mtoto wa DUDUBAYA. Wanatamani kukusapoti lakini wanamuhofia mzee wako. Hii imekaaje mzee?
Da, mtu wa kwanza kabisa ni msanii wa kwanza kukutana naye hapa Dully Sykes. Ila mimi na mshikaji kama muoga sana, ni kwamba namuogopa Faza ndo akashindwa kunisupport. Na huyo nimekutana naye hata kabla ya interview yangu na Shilawadu. Nimekutana naye. Nikaongea naye lakini mshikaji muona kama muoga fulani hivi akashindwa kunisupport. Sio Dully Sykes, nimeshakutana hadi na Madi THT. Ukweli pale THT nilienda, nilikuwa na mawazo labda nimtafute Madi anaweza kunisaidia. Nikaenda THT kumtafuta Ruge. Sijapata bahati ya kukutana naye, nikakutana na Madi, nikaongea naye akida mshikaji alikataa kabisa kunisaidia. Nikampa ngoma labda akasikilize unaweza ukashawishika. Akagoma sikilize ngoma ya mtu. Nikamwachana naye.
Kwa hiyo katika watu ambao wameignore harakati zako wamekupiga chini, Madina ni mmoja wapo.
Madi anahusika na huyo Dully Sykes. Ndio hao watu wanahusika. Ila hata Nyandu pia. Nyandu Toza anahusika.
Alisha kukataa kwamba mzee mimi siwezi kukusaidia.
Ya, alikataa, alisema yani nisimfuate yani kabisa, yani alikataa.
Unahisi kwa nini kila msanii unamfuata mzee anakuwa anakuchomolea? Ni kipaji una au kunakuwa na ukuta gani ambao anaamua tu kukuwekea?
Labda ubabe wake. Lakini Dully Sykes nilimpa freestyle akaikubali. Madi nitaka nimpe ngoma akaikataa kwa sababu alikuwa na haraka tu, nikamwacha ondoke. Ila Nyandu, unajua mimi naanza harakati za muziki. Kila mtu ambaye anamwambia mimi fulani nafanya muziki, Watu wengi yani walikuwa wananishauri nenda kwa Nyando atakusaidia. Nenda kwa Nyando kwa sababu uhusiano wake na baba. Lakini nilivyoenda mshikaji akanichomoa akaniambia bwana mimi niachana mimi kwa sasa hivi.
Kwa hiyo ikitokea mtu akaamua kukusupport nako kwenye mziki, unahisi una kile ambacho cha kuwapa Watanzania?
Ngoma ipo store ambayo ngoma yani nimeenda kwa wadau wengi. Wote wamekubali. Hamna ngoma hiyo ngoma yani haijawahi kupingwa na mtu yoyote. Ndio.
Sio mbaya mzee, hem tuonyeshe kwa mistari miwili mitatu kwanza.
Yep. Kiki zinaendelea, tetemente imeshuka, ninachana sana paka moshi unafuka, unanunua jinsi alafu naibana kichupa, mimi ndo namtukana mamba na bado mto navuka, mimi ndo WILE rapper na flow zaidi ya baba, na kama anabisha weka bita kae hapa, ameacha konyage ende kwa gigi apate papa, amenikataa mimi basi mwanae hamo rapa.
WILE, turudi sasa kwenye mziki wako mzee. Kwa nini sasa umeamua kutengeneza ngoma ambayo kama inahusu maisha yako wewe na babako?
Kwanza ngoma ambayo nataka kuitoa inaitwa On Time, yani kwamba nafanya mambo ndani ya muda.
Familia ya mama yenyewe inasemaje kuhusu wewe?
Da, yani kiukweli yani kuna vitu vingine sio vya kuzungumza, ila mimi siko tayari kwenda kukaa kwa mtu yote ambaye anahusika na upande wa familia ya mama. Kwa sababu unajua mazingira kule mtu umeshakuwa mkubwa, mimi ni mtu mzima, naona kwamba napaswa nikae hapa, napaswa nikae hapa. Au sio? Kama hizo sehemu yani hazifai sky yani. Yeah, kwa sababu
Kwa hiyo ikitokea kwenye upande wa mshua huku bwana baba mkubwa nana akasema nakuchukua sasa mzee tukae nini huku nako uko tayari?
niko fresh.
Na walishawahi kutokea ndugu kukusaidia wa upande wa mzee?
Hajawahi kutokea ndugu wa kunisaidia mimi. Kwanza wote wako Mwanza. Yeah, kwa hiyo mimi huku nafanya harakati zangu peke yangu.
Na wewe mwanzo ushawahi kutimba?
Nilitimba kwenye kujitambua mimi nilienda mara moja nikakaa kama miaka miwili au mitatu. Nikarudi huku.
Mshua kwa sasa hivi unahisi wapi anakosea mpaka ameamua amedondoka kwenye game mzee?
Alipokosea yeye. Mimi nahisi alipokosea yeye Faza bwana. Kuimba anajua na ngoma zake zote kali, ila labda ubabe wake tu maana watu wakaamua kumshusha.